What wisdom would anybody use to go to Jubilee? Jubilee is like KANU. Any political party that has ever governed Kenya na ika misuse public resources, ikaumiza watu ama ikafanya evictions, all these evils that these political parties do when they are in power, it can never ever ever regain power again. PNU iko, kina Munya wako nayo, umaiona ikiweza kitu? KANU iko ya Moi, umaiona ikiweza kitu? Alafu nyinyi mnamdanganya, anaenda anaingia kwa chama nyanya mzee anaitwa Jubilee, ati kwa sababu Uhuru atatoa pesa. Kwani nyinyi wanaume wa aina gani mnashinda mkitegemea pesa ya mwanaume mwingine? Kwa nini hamwezi kujisimamia? Kwani mnafikiri Uhuru yeye anawapea pesa bure? Ama mnamuona yeye ni fala? Ama mnaona yeye ni Mother Teresa anapeananga pesa ya bure? Akiwapea pesa ako na sababu kwa nini anawapea pesa. Kisii County iko na wabunge 9. Nyamira County iko na wabunge 4. Yaani wabunge 13. Kama mlikuwa serious mnafaa kuwa na chama yenu. Kama ni hiyo siasa ya ukabila mnataka kufanya yenye sisi tumekataa, na kwa sababu sisi tumekataa kufanya hiyo siasa, tumewachia nafasi mfanye, kwa sababu wananchi wanataka hiyo siasa ya ukabila. You know, if the people want, who am I, Morara, to refuse? Watu ndio wanataka hiyo siasa ya ukabila. But why would you not give them their own political party? Wewe ni mwanaume aina gani unaenda kuzalia watoto kwa boma ya mwanaume mwingine, kulea watoto kwa boma ya mwanaume mwingine? Unachukua jamii mzima yenye haijawahi kuwa na kingpin tangu wakati ya Nyachae, unapeleka kwa boma ya mwanaume mwingine wakakuwa watoto wake. You are jokers. Now watu wamepoteza viti who have made sacrifices like kina Gloria Orwoba, with the hope that Matiang'i will form a party and they will have a role in it and they will win seats. That guy is taking you nowhere. He's lost already. And he's surrounded by people who are already misleading him. So they are going to get lost, all of them. If he gets a high position, atapata labda cabinet secretary. So until he changes and knows where he should be taking a whole community, ondokea hiyo maneno. Enda mkafanya vitu zingine. Otherwise you will mislead each other. Mtapoteza mkiwa wote na itaisha. Na najua mtasema naongea mbaya, mtasema ni wivu, mtasema ni nini, but I want to tell you, hakuna mtu mwingine ambaye atawaambia hiyo ukweli as painfully as I've told it to you. So mimi sina uoga na sikuli kwenu na sitaki pesa yenu na sikuji kubembeleza ati nipige magoti sijui ni nani hapo anipatie anisupport nipate kiti. I don't want and I'm not interested. So I have the freedom and the courage to tell you the truth that you are getting lost. Hiyo mambo ya Jubilee na kushinda kutegemea pesa ya Uhuru, you are getting lost. Look for your own party, mpate wabunge wenu hata kama ni 20 ama 30.
Wadau na wadakuzi, few months ago Kenyan media personality and turn musician Oga Obinna alienda mbele na kuomba Wakenya coming 2027 election wanafaa kupiga kura kwa uangalifu sana, na akasema kwamba inafaa kwanza tusi recycle hawa viongozi ambao wamekuwa katika uongozi tangu tuwe wadogo, na akasema kwamba ni vyema kabisa kuweza kubadilisha hawa viongozi kwa sababu ambao tutaweza kuwachagua pale watakuwa na different ideologies. Na hivi sasa kuna huyu kaka anayefahamika kama Morara Kebaso ambaye ameenda mbele na kuweza kuchangia kwenye hii kauli ya Oga Obinna na kusema kwamba ni vyema kabisa kutowachagua hawa viongozi ambao wamekuwa katika serikali hapa Kenya. Na pia akasema kwamba ni vyema kabisa kutochagua vyama ambavyo vimekuwa katika uongozi kama KANU, PNU na pia Jubilee na UDA, na akasema kwamba hivi vyama viliweza kumisuse public resources na hakuna vyenye ambavyo vitaweza kurudi tena, kwa sababu vikirudi tena vitazidi kumisuse public resources. Na pia Morara Kebaso alienda mbele pia na kumnyoshea kidole presidential aspirant Matiang'i ambaye anasimama na cheti cha Jubilee katika kinyang'anyiro cha 2027 presidential candidate cha pale, na akasema kwamba Matiang'i aliweza kujidanganya na kujoin Jubilee eti kwa sababu ya ufadhili wake rais wa kitambo Uhuru Kenyatta, na akasema kwamba ni mwanaume mgani ambaye anategemea pesa za mwingine, na akasema kwamba Matiang'i anafaa kuondoka Jubilee na aweze kusimama kivyake. Hapo ndipo ataweza kupata ushindi mzuri pale.
Matiang'i cannot upset the status quo. He's part of the establishment. He does not respect the rule of law. Remember, Matiang'i never used to honor court orders. He would ignore all court orders. Does not matter what the court order states, does not matter what the court order says. He had disdain for the rule of law, had no regard whatsoever for the courts. Remember how under his watch, Kianjokoma brothers were killed. Remember the harassment by police officers during COVID because of the 11 p.m., was it 10 p.m. curfew? The way people were harassed, beaten up by police officers under his watch. Remember the Yala bodies and the missing persons. 650 bodies showed up in River Yala over a long period of time because of extrajudicial killings. Remember the media shut-offs. Like an entire day, the media is off because they do not want people to watch Raila Odinga. Someone who refers to peaceful protest as riots. That is the person you think can upset the status quo. That someone who does not have any regard for the rule of law, you think can protect you as a citizen. Someone who bombed Miguna's house, deported Miguna, sedated Miguna, was even willing to ruin diplomatic relations with Dubai so that he could get his way and deport Miguna. That is the person you want to be president. There is a very thin line between Matiang'i and Ruto. Same coin, different sides. The forest kept voting for the axe because its handle was wooden. The forest thought that the axe was one of them. Matiang'i is an axe. He has a wooden handle, but he's not one of us. Matiang'i is not our savior. Matiang'i is a dictator who has disdain for people, who if he gets or when he gets power, he will abuse that power. Imagine the terror he reigned as a CS. Now give him the presidency, commander-in-chief of the armed forces. You will not be having 650 bodies in River Yala. You'll be having entire districts wiped out. And who are the people supporting Matiang'i to be president? The very people who put us here in the first place. Matiang'i is not our savior, and he is not going to upset the status quo, and he does not represent the common mwananchi, and he does not understand our problems one bit. The extrajudicial killings, the disregard for the rule of law, the media shutdowns, the threatening of the media, all those things should be indicators of someone who cannot be a head of state.